Rasmi Morrison Yanga tena. Imeisha hiyo. Hivyo ndivyo inavyoweza kusema baada ya Yanga kumsainisha mkataba wa miaka miwili kiungo mshambuliaji wa Simba Mghana Bernard Morrison, huku ikitaja rasmi tarehe ya kumtangaza. Morrison ni kati ya wachezaji watakaotua kuichezea Yanga katika msimu ujao, wakati kocha mkuu Mtunisia Nasreddine Nabi akiendelea kusuka kikosi cha kimataifa akilenga kufanya kweli katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Morrison ni mzoefu wa michuano hiyo akiwa ameichezea Simba mara mbili hadi hatua ya robo fainali kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika na Kombe la Shirikisho Afrika. Yanga tayari imemalizana kimya kimya na baadhi ya wachezaji wa kimataifa akiwemo Mzambia Lazarus Kambole, Mbukinabe Stefan Aziz Ki, beki Mkongo Joyce Lomalisa, Mutambala kutoka Interclub ya Angola na striker Mwangola Adriano Belmiro Dute Nicolao almaarufu kama Yano anaichezea Petro de Luanda ya nyumbani kwao. Mmoja wa mabosi wa Simba ameliambia Champion Ijumaa kuwa amejiridhisha Yanga wamemalizana na Mghana huyo kwa kumpa mkataba wa miaka miwili ya kuichezea timu hiyo. Bosi huyo alisema kuwa wamepata taarifa za Yanga kumsajili kwa mkataba wa miaka miwili wenye thamani zaidi ya shilingi milioni 180 ambazo ni zaidi ya alizowekewa Simba kabla ya kukataa kusaini na kuchukua maamuzi ya kurejea Yanga. Naye kigogo mmoja wa Yanga alithibitisha taarifa hizo na kusema kiungo huyo amepangwa kutangazwa rasmi Yanga Juni 29 mwaka huu saa 6 usiku mara baada ya mkataba wake Simba kumalizika. Na nukuu kilichozungumzwa, Morrison hatakuwa sehemu ya wachezaji wetu kwa ajili ya msimu ujao, ni baada ya kupata taarifa za kiungo huyo kusaini mkataba wa miaka miwili Yanga. Mkataba huo aliosaini kabla ya kurejea nyumbani kwao Ghana, lakini hicho alichokifanya ni makosa kisheria kwa mujibu wa kanuni za usajili FIFA. Hiyo ndiyo sababu ya Yanga kushindwa kumtangaza kama mchezaji wao hadi kufikia hivi sasa, kwani bado ni mchezaji wa Simba ambaye mkataba wake unatarajiwa kumalizika Juni 30 mwaka huu, alisema bosi huyo wa Simba. Taarifa kutoka Yanga zinadai kuwa kiungo huyo amepewa nyumba ya kifahari atakayoishi katika kipindi chote cha mkataba wake, pia gari la thamani la kutembelea, ingawa mtoa taarifa wetu alisita kutaja aina ya gari hilo. Msemaji wa Yanga Haji Manara juzi alizungumzia hilo la Morrison kwa kusema kwamba, na nukuu maneno yake hapa, hakuna mtu asiyekubali uwezo wa Morrison, kila timu inatamani kuwa na mchezaji wa aina yake, lakini bado mchezaji halali wa Simba mwenye mkataba, ngumu kuzungumzia hilo, alisema Haji Manara. Champion Ijumaa lilimtafuta Morrison jana na likafanikiwa kuzungumza naye akiwa kwao Ghana, ambapo aliweka wazi kuwa ni kweli anaondoka Simba na anatarajia kuelekea Dar es Salaam hivi karibuni. Akizungumza na Champion Ijumaa kutokea nchini Ghana alipo kwa mapumziko, Morrison alisema kwamba, na nukuu hapa, ni kweli nimekuwa nikisikia taarifa nyingi zikinihusisha kuhamia kwenye baadhi ya klabu ya hapo Tanzania. Nachoweza kuthibitisha kwa sasa ni kwamba ni kweli ninaondoka Simba baada ya mkataba wangu kumalizika. Kuhusu wapi ninaenda kwa sasa siwezi kusema, ila kila kitu kitakuwa wazi mkataba wangu na Simba ukikamilika. Najua mashabiki wa Simba wananipenda sana na wanaweza kukwazika na kuondoka kwangu, ninaomba wanisamehe, lakini wanapaswa kutambua kuwa haya ni maisha ya kawaida kwenye mpira na ninawashukuru kwa mafanikio walionipa. Nitarejea Tanzania kwa ajili ya mchezo wa mwisho wa Simba kuaga rasmi, alisema Morrison. Hii ni mara ya pili Morrison anarejea Yanga baada ya kuichezea kwa mafanikio kwa miezi 6 kuanzia Januari hadi Juni 2020 kabla ya Agosti 2020 kutua Simba kwa usajili uliozua utata kiasi cha kufikia hadi kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS, Yanga wakidai wamemwongezea miaka miwili.